Efwe mulembe. Mulembe lundi. Khuli balamu. Kwanza mimi nashukuru Malava kabisa. Sisi tulikuwa hapa wakati wa by election, tunakumbuka, na siasa ya Malava ilikuwa tamu kweli kweli. Tulikimbiza Ruto na watu yake ile mbio hawajawahi kukimbizwa, mpaka wakaamua kuiba kura. Mimi siku ya kura wakaninyang'anya askari, wakanifungia huko Kisumu, ndio wakaiba kura yetu. Lakini tumesema 2027 hakuna kuiba kura, si ndio? Malava si muko chonjo? Sisi tunajua ndani ya roho yetu kwamba tushinda hiyo kura. Hata mjumbe mwenye alichaguliwa akitembea ni kama ile kuku imenyeshewa, si ndio? Hana kitu ya kuiba, utaonyesha watu kweli? Na sisi leo watu yetu tumekuja hapa na hii timu yote mnaona hii, kukuja kuthibitisha ya kwamba jamii yetu ya magharibi bado muko ngangari kwa mambo ya one term. Wacha nione wale ya one term, one term, one term. Harambee! Harambee! Ona watu wapandile kama ni two term bwana. Kule kwa maduka harambee! Ona muko na sisi. Jambo la pili ni kwamba sisi kama jamii ya magharibi bado kisiasa bado tuko disorganized. Hii nimeona Mheshimiwa Kalonzo amekuja hapa, ametembea na wajumbe karibu sana. Mnaona Mheshimiwa Riggy G ametembea na brigade yake hapa, watu wengi. Sisi hata wajumbe wetu ambao walichaguliwa kwa chama cha DAP wote walienda wakasoma. Western peke yake ndio wajumbe out of 38, labda ni wawili ama watatu peke yake ndio wanaongea sauti ya mwananchi. Hao wengine wote wanaletea fedhea na aibu ya kukaa kule kwa Kasongo akata na finya wa Kenya. Sasa mimi nataka watu wetu tuanzie leo tujishike masikio na tuseme kwamba mambo ya kuletea Kenya fedhea na aibu tena hatutaki. Wale vijana wetu ambao wamama wamezaa na hao wazee wamezaa, wakawasomesha vizuri, wakasoma vizuri, wakati wa 2027 tunataka vijana wetu wakuje nyumbani, wasikae kule Nairobi. Tunapata viongozi ambao tuko nao, ile hii takataka iko hapa hii. Tunataka kiongozi ambaye anaelewa kwamba kuchaguliwa na watu ni kupewa kazi kwenda kufanyia wananchi, sio kwenda kutembea na president watuambia kwamba kuikaa na rais ati iko na joto, ati hao ni inzi wanakufia kwa maziwa. Kwani hizi inaenda kwa vitu ambayo iko rotten kama UDA. Unafurahi kwa kuitwa inzi kweli? Sasa watu wetu lazima tukue chonjo, na sisi sasa tutakuja hapa. Mumesikia timu inaitwa Linda Mwananchi, si ndio? Hiyo ni kikundi ya ODM ambaye ilifuata vile Raila alisema kwamba wako na mkataba na Ruto mpaka 2027. Kuna wakora sasa ambao wanaongozwa na Dr. Oburu, yule anasema wanataka power, wameona muda mkataba mwingine ya after 2027, si ndio? Hawa watoto wetu ambao wamekataa kwenda kwa broad based, wakina Sifuna, wakina Osotsi, wakina Kalasinga, hao wote hao wengine wako kule hata kwa 40K, wamekubali kwamba tutembee pamoja na sisi upande wa United Opposition na Linda Mwananchi. Hivi karibuni tutakaa chini na tulete kiongozi mmoja ambaye atakuwa kapteni wetu. Tuko pamoja watu wetu, na mimi nawaambia hapa siku ya leo ya kwamba kwa sasa upande wa serikali iko na kapteni yao anaitwa Ruto Kasongo, si mnajua? Upande wetu sasa ile Linda Mwananchi na United Opposition tutatoa kiongozi mmoja ambaye anaenda kupambana na Kasongo. Tuko pamoja? Mkiona kikundi ingine katikati, ati tumeenda kwa meza na watu wakakataa kukubaliana, ile kikundi mnaiona katikati, mjue ni project ya Kasongo. Tumeelewana? Maana Kasongo hawezi shinda urais wa Kenya kama sisi kama viongozi tuko united, upinzani tuko united na tuko na candidate mmoja. Tunataka kushinda Ruto na kura ambayo hata akijaribu kuiba hataweza. Tumeelewana watu yangu? Tuende tushike vitambulisho, tushike kura. Sisi hatutaki siasa ya makelele. Na wakati huu mwelewe, nyinyi niliwaambia juzi kwa by election ya Malava kwamba Kenya mzima inaangalia jamii ya Mulembe. Jamii ya Mulembe na kura milioni 6. Wakati ilishikana na jamii ya Mlima tukapata President Mwai Kibaki na Vice President Wamalwa Kijana ambaye waliongoza Kenya, taifa ikaheshimiwa. Sasa historia inajirudia tena. Jamii ya Mulembe tuko katikati kwa haya masuala.
Mlima yuko katikati ya masuala, maana walikuwa betrayed, walisalitiwa na Kasongo ama namna gani? Milima miwili ya Mount Kenya na Mount Elgon ikishikana, Ruto atashinda namna gani? Atashinda namna gani? Kwenya kupa chikura chengunyi. Tofauti yetu na Ruto inataka ni kuwa more than 6 million votes. Umeelewana? Hata akijaribu kuiba akose kuweza, lakini tukicheza cheza namna hii na kuja kudanganywa hapa na watu ambao wakati wao wa siasa ulipita, wanaitwa Wetangula, wanaitwa Mudavadi, sijui wanaitwa nani. Mudavadi amekuwa na postpone 2022 akasema 2027, 2027 asema 2032. Kindiki amejipanga 2032 mpaka 2042. 2024, 2042 watakuwa na miaka 100 bwana. Hata kampeni wapi? Hatuwezi kuwa tunaahirisha our political ambition kwa sababu ya ambition ya mtu mmoja. Sisi tumesema 2027 ni ile mwaka ama namna gani? Na watu wangu nawahakikishia, haijalishi ni nani kwa timu yetu anabeba bendera. Sisi tunaenda kuunda timu kuanzia kwa goalkeeper mpaka kwa striker, kila player atakuwa nafasi yake. Mambo ya mikataba ya usiku, watu wanaandika mikataba ya usiku, baada ya kura wanaanza kugombana, hiyo maneno hatutaki. Tukiandika mkataba wowote, wananchi wa Malava mtajua tumesaini mkataba gani, kama inatufaa ama haitufai. Tuko pamoja. Jambo la mwisho, sisi tumeamua kufanyia Wakenya kazi. Lazima tuondoe watu wetu kwenye umaskini, na pia lazima tuondoe Kenya katika umaskini, maana tuko na rais ambaye hana fedha. Wewe unatoka hapo unaenda Finland, unaenda Belgium, unaenda Norway, na hizo nchi zote unaenda kuomba pesa. Unaomba pesa, unapigiwa salute, unarudi unapata commander in chief amengojea, chief of defense forces amengojea pale, IG amengojea hapo, waziri wamengojea hapo, wanapiga salute kwa mtu ambaye ametoka kwenda kuomba madeni kule ng'ambo. Sasa watoto wetu wakizaliwa, kila mtoto ambaye anazaliwa Kenya sasa azaliwa na deni ya taifa la Kenya, na ujue pesa imekufanyia nini. Sisi tunajua inawezekana kuongoza taifa la Kenya bila kwenda kutafuta mikopo, vile Mwai Kibaki alifanya. Alifanya hakufanya? Na Mwai Kibaki alifanya akikuwa kwa wheelchair. Sisi tunaomba Mwenyezi Mungu kwamba tukishinda ushindi uchaguzi wa 2027 tushinde ukiwa kwa wheelchair, kwa sababu ile kazi ambayo nitakana kufanyia kwa taifa la Kenya ni kazi kubwa. Watu wetu, 2027 sio kura ya kawaida. 2027 ni kura ya kujikomboa sisi wote kama jamii na kama taifa la Kenya. Mwaulile bantu befwe? Mwaulile? Sasa nyinyi mkikuwa na komando huko mbele, mko na wasiwasi ya nini? Na mtu anaweza kutisha sisi kweli? Iko mtu anaweza kutisha bwana? Tuko na katiba ambayo ina protect sisi. We want to run Kenya kama a modern state. Mambo ya ukora ukora hii, wametoa capitation, wameleta school fees, wametoa mambo ya NHIF, wameleta SHA, wameleta mfumo ya elimu ambayo ati mtoto akipata E ati ndio amepita mtihani. Hii maneno bwana, mnaelewa hii maneno?
Washindi ya chapati.
Mzazi haelewi mambo ya CBE, CBC, mwalimu haelewi, mwalimu haelewi, president haelewi, waziri haelewi, kila mtu hata Natembeya haelewi. Hiyo ni vitu tukiingia tutafanya nini, tunaondoa ama namna gani? Mambo ya housing levy, wanajenga nyumba kwa mashamba ya serikali, na mimi nawaambia kama gavana naelewa, Trans Nzoia nilikataa. Niliambia kama nataka kujenga housing levy lazima tufanye mkataba, mkijenga nyumba 100 county government ya Trans Nzoia inapata 60. Wakakataa wakaenda. Wengine wamejenga tu kwa public land, na unapata mjenge Mkenya anaenda anapeana pesa yake kwa affordable housing. Wacha tupate serikali, tuwaambie shamba ulipata namna gani, tutakunyang'anya nyumba. Tumia akili ama namna gani? Pesa ya housing levy iende kwa high school zijenge madormitory huko. Watoto wetu wafinyana mpaka wanafanya strike, wanauana huko. Lazima tukue watu ambao tutatumia akili ama namna gani watu wetu? Tuko pamoja, tuko pamoja. Kabla niite Riggy G, unajua Sugoi ni hapa tu. Mala bandu befwe chiso nicho mulakhwechanga viongozi befwe khwanjila khu Mudavadi khucha khu Wetangula khucha hata khu Oparanya, ati wanaenda mkutano na Farouk, na Farouk niambia wewe amuka sema, amempatia kitu ya kuongea. Wewe amuka Farouk. Waluhya kiongozi wetu ati wa kisiasa saa hizi ni Farouk.
Aje.
Nyinyi watu mnaona hiyo aibu kweli bwana?
Aibu kubwa.
Mnaona? Mnaona? Wangapi wamesema tawe kwa hiyo maneno? Wangapi wamesema tawe? Sasa hapa Malava nataka tufunge.
Na wewe kama ni Mluhya na uko hapa, nataka ufunge. Wewe kama ulikuja na mama yako mgongo usifunge. Umeelewana? Funga vizuri, nataka tufukuze mapepo. Ama namna gani? Hatufukuzi vitu mzuri, tunafukuza vitu mbaya peke yake. Nashika bwana. Ford Kenya. Wetangula. Kasongo. Umaskini. Sawa, muko chonjo sana.